Bondia Ibrahim Class Mgenda sasa ni rasmi atapanda tena ulingoni tarehe 27 mwezi huu wa 5 katika ukumbi wa Ubungo Plaza kupambana na bondia kutoka hapa hapa nchini Tanzania Saidi Chino. Nitakuja kukuambia rekodi za mabondia wote wawili, Saidi Chino pamoja na Ibrahim Class, lakini kwanza nikukumbushe kile ambacho amekiandika Ibrahim Class mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, kumekucha, amkeni, kazi juu ya kazi. Tarehe 27 mwezi wa 5 Ubungo Plaza, Ibrahim Class King Class Mawe Vice Saidi Chino, atoki mtu. Tuko na Azam TV, burudani kwa wote. 10 daima damdamu. Ukitaka kupendeza karibu sana Just Fit. Tunapatikana Dar es Salaam mpaka Arusha, vifaa vya michezo na mitoko mbalimbali, bila shaka akitangaza biashara kwa namna moja ama nyingine hapa pia sio mbaya. Huyo ndio Ibrahim Class Mawe akizungumzia juu ya pambano lake hilo la tarehe 27 mwezi huu wa 5 katika ukumbi wa Ubungo Plaza, atapambana na Saidi Chino. Anasema mwenyewe atoki mtu, tuko na Azam TV, burudani kwa wote. Sasa watu mbalimbali wametoa maoni yao, lakini kama nilivyokuambia nikukumbushe tu rekodi za mabondia wote hawa wawili, kwa upande wa Ibrahim Class pamoja na bondia ambaye atakwenda kupigana naye Saidi Chino. Saidi Chino bondia mwenye hadhi ya nyota 1.5 kutoka hapa nchini Tanzania, katika uzito ambao umerekodiwa na mtandao wa BoxRec, anacheza uzito wa Super Feza, na kwa hapa nchini Tanzania ni bondia namba 4 kati ya mabondia 71 kidunia. Ni bondia nambari 198 kati ya mabondia 1675. Ameshapigana jumla ya mapambano 32. Katika hayo mapambano ameshinda mapambano 19 huku mapambano 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 11 na kupoteza kwa KO mapambano 3. Ametoka sare mapambano mawili. Lakini pia ana umri wa miaka 26, ni mkazi wa Dar es Salaam hapa hapa nchini Tanzania, na pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Angelo Pena ambapo alipoteza katika pambano hili lililokuwa na raundi 8. Lakini pia alishawahi kupigana pia na bondia Emmanuel Masawe ambapo bondia Saidi Chino alishinda katika pambano hilo. Saidi Chino alishinda katika pambano hilo kwa KO ya raundi ya pili tu katika pambano lililokuwa na raundi 6. Saidi Chino alimchapa Emmanuel Masawe. Ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2023. Lakini pia ana rekodi nyingine ya kupigana mabondia kadha wa kadha kutoka hapa nchini Tanzania. Alishapigana pia na Hamza Mchanjo ambapo pia bondia Saidi Chino alishinda katika pambano hilo, huku pambano lake la kwanza kabisa lililorekodiwa na mtandao huu wa BoxRec ni lile alilopigana mwaka 2015. Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza alipomchapa kwa TKO bondia Ali Matimbwa. Ilikuwa ni TKO ya raundi ya 3 katika pambano lililokuwa na raundi 4. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana historia nzuri kama nilivyokuambia katika mapambano yake ambayo amecheza mapambano 32, ameshinda mapambano 19 huku akipoteza mapambano 11. Mapambano matatu akipoteza kwa KO huku mapambano 14 akishinda kwa KO na kutoka sare mapambano mawili. Kwa hiyo ameshacheza na mabondia wengi na kadha wa kadha. Amri Omar pia alichapwa kwa KO na bondia huyu, ilikuwa ni KO ya raundi ya kwanza tu, pambano ilikuwa na raundi 6. Bondia mwingine aliyochapa kwa TKO ni Mohamed Bakari, ilikuwa ni TKO ya raundi ya 4 katika pambano ilikuwa na raundi 6. Lakini pia Juma Kani pia alichapa kwa KO na bondia huyu, ilikuwa ni TKO ya raundi ya 4 katika pambano ilikuwa na raundi 4 mwaka 2015. Lakini pia Saidi Mgwenyo alipigwa kwa KO ya raundi ya kwanza na Saidi Chino. Lakini mwaka 2016 tarehe 14 mwezi wa 7 Saidi Chino alipigwa na bondia Laurent Jafet, ilikuwa ni pambano la raundi 6. Lakini pia ameshafanya vizuri katika mapambano mengi, amecheza mapambano mengi, kwa hiyo ni bondia mwenye uzoefu, niweze kusema hivyo. Mapambano jumla ya rekodiwa ni 32 na ameshinda mapambano 19 akipoteza 11 na kutoka sare mapambano mawili. Huyo ndio Saidi Chino ambaye atakwenda kupigana na Ibrahim Class Mgenda. Lakini kwa upande wa Ibrahim Class, yeye ni bondia mzoefu kutoka hapa nchini Tanzania, ni bondia ambaye amerekodiwa na mtandao wa BoxRec kwamba amepigana jumla ya mapambano 35 huku akishinda mapambano 29 na kupoteza mapambano 6. Ameshinda mapambano 29 lakini 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 6 kama nilivyokuambia, huku mapambano matatu akipoteza kwa KO. Ana hadhi ya nyota 2.5 katika uzito wa super feather ambao umerekodiwa na mtandao huu wa BoxRec. Uzito ambao anachezea bondia huyu Ibrahim Class Mgenda ni bondia nambari 1 kwa hapa nchini Tanzania katika uzito huu kati ya mabondia 71. Lakini kidunia ni bondia nambari 87 kati ya mabondia 1675. Ni bondia ambaye ameorodheshwa katika mtandao huu wa BoxRec kwamba ana umri wa miaka 32. Na kama unakumbuka pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Ndodana Nkube, ambapo bondia Ibrahim Class alishinda kwa KO ya raundi ya 8 katika pambano lililokuwa na raundi 10. Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2023, mwaka huu tu. Lakini pia alishacheza hivi karibuni na bondia Gustavo Pina, ambapo pia bondia Ibrahim Class alishinda katika pambano hilo lililokuwa na raundi 10 na alishinda katika raundi ya 9 kwa KO. Ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022. Ameshafanya vizuri katika mapambano mengi tu. Tunamkumbuka vizuri katika pambano lake na Nasibu Ramadhani, ambapo pia alishinda. Ilikuwa ni mwaka 2020 tarehe 28 mwezi wa 8, ambapo alishinda katika pambano hilo lilikuwa na raundi 10. Lakini pia mwaka 2019 alimchapa Israel Kamwamba kwa TKO ya raundi ya 3 katika pambano lilikuwa na raundi 8. Kwa hiyo ameshafanya vizuri, amepigana mapambano mengi tu akishinda. Alimchapa Cross Bia, Shomari Milundi alichapwa pia, Rogers Msamu alichapwa, Joseph Ferrero alichapwa, Shomari Mrundi pia alichapwa na Mbaraka Hamisi pia alichapwa kwa KO ya raundi ya kwanza katika pambano lililokuwa na raundi 8. Ameshafanya vizuri katika mapambano mengi, ameshapigana na mabondia wengi wazoefu kama Cosmas Cheka, ambapo pia katika pambano ambalo lilifanyika mwaka 2015 ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa pili, Cosmas Cheka alichapwa katika pambano hilo. Alichapwa katika pambano hilo lilikuwa na raundi 10. Na pia vile vile mwaka 2012 Yona Segu pia alipigwa na Ibrahim Class. Lakini pambano lake la kwanza kabisa lililorekodiwa na mtandao huu wa BoxRec, bondia Ibrahim Class alipigwa, ilikuwa ni mwaka 2010 tarehe 26 mwezi wa 6, na alipigwa na Saidi Zungu. Pambano lilikuwa na raundi 6. Huyo ndio Ibrahim Class atakwenda kupigana na Saidi Chino. Pambano litafanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza tarehe 27 mwezi huu wa 5 mwaka 2023. Si jambo la kukosa siku hiyo. Kwa pamoja twende tukawasapoti vijana wa Tanzania Saidi Chino pamoja na Ibrahim Class. Nini maoni yako kuhusiana na pambano hili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram na Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali au unataka tu kutusapoti kwani unapenda kile ambacho tunakifanya, basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako hapo ikipita, na katika email pia ambayo unaiona hapa. Kama unapenda kile ambacho tunakifanya, basi una nafasi ya kutusapoti kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona hapa katika skrini yako.